Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Vilabu vipo katika maandalizi kwa ajili ya msimu ujao 2024 2025 ili kuweka mambo sawa kwa ajili ya kufanya vema. Simba wapo kwenye maandalizi, wapo pre-season kule Misri, lakini pia Dar es Salaam Young Africa ambayo ipo nje ya nchi kule South Africa, Afrika ya Kusini, kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, lakini pia na michezo ya ndani ligi kuu Tanzania bara NBC na michezo mingine. Hivyo Dar es Salaam Young Africans tayari ipo kule Afrika Kusini na itacheza baadhi ya michezo ya pre-season kwa ajili ya kujiandaa vema katika msimu ujao. Inashuka dimbani na kumenyana na timu kutoka nchini Ujerumani, Augsburg. Timu hii ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani Bundesliga inakutana leo na Dar es Salaam Young Africa kutoka Tanzania. Ni mchezo katika kombe ambalo linashindaniwa kule Afrika Kusini, Mpumalanga Cup. Mchezo huu ambao utachezwa katika dimba la Mbombela Stadium kule nchini Afrika Kusini. Hivyo Dar es Salaam Yanga watapata kipimo sahihi wapi wanaelekea, lakini pia wanapokutana na miamba hii kutoka nchini Ujerumani ambayo inacheza Bundesliga. Ikumbukwe Augsburg ni timu kubwa, imemfunga Bayern Munich ya kule Ujerumani katika ligi kuu nchini Ujerumani Bundesliga. Hivyo huwezi kuichukulia kitoto kitoto. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wana kazi ya kufanya mbele ya hawa Wajerumani. Kikosi ambacho kitaenda kucheza leo kuna mabadiliko makubwa. Golini yupo Diarra kama kawaida, beki namba 2 yupo Yawa Tola Kwasi, beki namba 3 ni ingizo jipya huyu Chadrack Boka ambaye ametoka FC Lupopo na kujiunga na wababe hao wa Jangwani Dar es Salaam Young Africa. Beki wakati yupo Dickson Job nambari 4, nambari 5 akicheza Ibrahim Bacca, nambari 6 eneo la kiungo akiwepo Dr. Khalid Aucho kuhakikisha anatibua mipango ya Wajerumani hawa wazungu hawa kutoka nchini Ujerumani. Aucho ana kazi ya kufanya pale kiungo mkabaji, nambari 6 akiwa pale. Nambari 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli ambaye amefanya makubwa msimu uliopita, lakini pia katika maandalizi ya msimu ujao naye kaanzishwa leo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Augsburg. Hivyo Max Nzengeli yupo nambari 7. Nambari 8 yupo Mudathir Yahya, naye kuhakikisha anafanya vema pale katikati akisaidiana na Khalid Aucho kwa eneo la ukabaji na kuhakikisha wanaziba mianya ambayo italeta madhara Augsburg wasifurukute pale katikati. Mudathir Yahya huyo nambari 8. Huku nambari 9 ingizo jipya huyu Prince Mpumelelo Dube ambaye alitoka Azam na kujiunga na wababe hao wa Jangwani katika dirisha kubwa la usajili. Dube yupo leo kikosini kuanza kama nambari 9. Nambari 10 The Magician Stephane Aziz Ki akiwa pale nambari seti vema mipango ya safu ya ushambuliaji na kuweza kupata matokeo chanya katika mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Augsburg kutoka kule nchini Ujerumani. Hivyo Aziz Ki yupo nambari 10 pale. Nambari 11 ingizo jipya huyu Clatous Chota Chama, usajili mkubwa wa dirisha hili kubwa ambao umefanyika na klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuhakikisha wanachukua Chama kutoka kwa wapinzani wao wa karibu watani wa Simba Sports Club na kuweza kujiunga na wababe hawa wa pale Jangwani. Chama yupo nambari 11 pale kuhakikisha anafanya vema, lakini pia kuiongoza safu ya ushambuliaji. Kumbuka Chama ni kiungo, hivyo anacheza kama winga na kuweza kuikati na kuingia ndani kwa ajili ya kufanya mashambulizi na kuweza kutafuta nafasi za kufunga. Je, Yanga atatoboa mbele ya Augsburg ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani Bundesliga, ambayo inakutana na miamba hii ya Kariakoo pale mitaa ya Jangwani Young Africans katika uwanja wa Mbombela Stadium, ikiwa ni Mpumalanga Cup, michezo hii ya kirafiki kujiandaa na misimu ijayo ya ligi mbalimbali, huku Augsburg wakijiandaa na ligi ya Ujerumani Bundesliga, Dar es Salaam Young Africa ligi kuu Tanzania Bara NBC na washiriki wengine ambao watashiriki katika kombe hili la Mpumalanga Cup ambalo linashindaniwa kule nchini Afrika Kusini. Nini maoni yako kwa kikosi hichi ambacho kipo chini ya kocha Miguel Angel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.